Bwana Yesu, leo tumekuona ukituhudumia katika mahitaji yetu ya kila siku. Umetuamsha kutoka kwenye vitanda vya mauti. Umetuvusha katika shimo la uharibifu na shimo la mauti. Baba, nasema asante. Umetuona pale ambapo tulijaribiwa, pale ambapo tulishindwa, lakini ulituonyesha mlango wa kutokea. Kuna wengine walilala njaa, si kwa mapenzi yao, uliruhusu wapitie kipindi hicho, lakini hawakufa. Wengine walisongwa, wengine walisingiziwa kesi, wengine waliachwa wakakataliwa, lakini bado wewe ni Mungu, hujawaacha, hujawapungukia wala kuwasahau. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Siku ya leo ni siku njema ambayo tunaenda kuona matendo ya ajabu. Tunaenda kuona kazi zako unazozitenda kwenye maisha yetu. Tunaenda kuona mambo makubwa zaidi ya yale tuliyoyaona jana. Mungu, tufunike, tuatamie kwa uvuli wa mbawa zako. Na tunaliombea taifa letu la Tanzania. Na tunaliombea kanisa lako ambalo umelijenga juu ya msingi wa ukweli. Maana ulisema utajenga kanisa lako wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Na kwa kuwa kanisa lako halijashindwa, misingi ya ukweli uliotufundisha, uliolijenga kanisa iko imara, haitikisiki. Wachawi wanaloga, wabaya wanasema, wengine wanakejeli, wengine wanakebei, lakini bado Mungu, kanisa lako limesimama katika ukweli. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, kila mmoja aliyeingia humu kwa ajili ya kutoa dhabihu za sifa na shukurani, ukambariki. Kabariki waimbaji ambao wanajitoa, wanawahi kuamka asubuhi na wanakuja nyuani mwako kwa ajili ya kuja kuimba sifa. Ukabariki kwa mahitaji yao ya kila siku. Yale yaliyokwama Mungu kayakwamue. Yale yaliyo magumu ukayafanye kuwa rahisi. Yale yaliyo mazito ukayafanye kuwa mepesi. Kama mwezi wetu unavyosema, ukatufanyie wepesi sasa katika kila jambo. Hata yale ambayo tumekosa majibu, tunataka leo majibu yetu. Ndio maana tumesema leo ni siku njema, tumekuona, ni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mambo mengine tutamaliza baadaye. Mambo mengine tutamaliza mwisho. Amen. Wakati ninakuja nikasikia huu wimbo ulikuwa unaimba sana moyoni mwangu. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Sasa nikaa najiuliza, sasa nimemuona Bwana akifanyaje? Kumbe awahudumie watu wake leo. Leo akuhudumie. Kuna watu hapa watahudumiwa. Kuna wengine wanasema tatizo langu hili litaisha lini, lakini nakwambia tatizo lako linaenda kuisha sasa. Kama nilivyosema, nimeona huduma kubwa sana leo watu wakihudumiwa. Kwa hiyo jiandae, Bwana Yesu atende kazi kubwa ili upate kustaajabu kwamba zile kazi ambazo Yesu alipewa na baba yake zinatendeka na Mwemeza anazitenda kubwa kuliko hizo anatenda. Ukiona watu wanapona hapa, si kwa sababu yangu mimi. Naona wanasema mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Ni kweli nimetumika, lakini anayeponya ni yeye. Niliyesikia sauti yake akanipeleka kwako, na uliponiamini neno langu ndio maana umepona. Yesu anasema hata maneno yao watakapoyaamini, kama hivi mnavyoamini maneno yangu, ndio maana mnapona na ndio maana mnafanikiwa. Na leo ni siku yako, siku yako ya kumuona Mungu akitenda makuu, mambo makuu, kazi kubwa mno kwa kuliko za mwaka jana alizofanya. Naamini mwaka huu tunaokwenda kumaliza wa spidi na viwango, tutaumaliza kwa namna ya tofauti. Kwa namna ya tofauti. We jiandae uone kazi ambayo Mungu anaenda kufanya. Kuanzia leo tarehe ya 12 mpaka tarehe 1 utakuwa na mabadiliko makubwa sana kwako na taifa lako na taifa langu. Kuna mabadiliko makubwa sana hujawahi kuyaona, yanaenda kutokea. Ndio maana tumesema tumemuona nani? Tumemuona Bwana. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Ni baada ya kumkuta mtu ambaye amepooza miaka mingi analala juu ya godoro lake. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako. Lakini huyu mtu hakujipeleka, aliletwa. Kuna somo niliwahi kufundisha, mbeba machela. Walimbeba kwenye machela akiwa ya godoro, lakini walipoona Yesu alipoona wale watu wawili wakiwa wanatoboa dari wanamshusha kwa kamba, anasema sijawahi kuiona imani kama hii. Yule aliyekuwa anashushwa, aliposhushwa tu kabla hajatoka godoro lake, kwenye godoro lake, Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Sasa sijajua alikuwa mtenda dhambi, mimi sijui, lakini neno linasema jitwike godoro lako uende. Leo hautaendelea kukaa kwenye tatizo lako na lisikuzoee, magonjwa yasikuzoee, shida na taabu zisikuzoee, kukaa unasema wewe una mikosi na nuksi yasikuzoee, kusema wewe unalala njaa na kushinda njaa yasikuzoee. Hayo sio maneno ya watu wa Mungu. Unajitwika godoro lako unaenda. Kama yule ambaye aliombewa na Petro pale kwenye mlango mzuri wa hekalu, baada ya kumwambia sina fedha wala dhahabu, nikupacho pokea jina la Yesu uwe mzima. Akaanza kurukaruka, alitarajia kupewa pesa. Usipende kupokea pesa, wewe pokea neno la imani. Leo utajitwika godoro lako, utaenda. Kazi zako zilizokaa zimekwama, hupati majibu ya kile ulichokitarajia, ulichokingojea, na moyo wako unauma. Neno la Mungu linasema kilichotarajiwa, kilichongojewa, kikikawia, moyo wa mtu huugua. Najua unaugua leo kwa sababu ya tatizo lako limechelewa, majibu yamechelewa, lakini leo unapata majibu. Hautaendelea kulalia godoro hilo la kuteseka kwa ajili ya kile kilichokwama au kilichoacha kwenda. Huoni faida kwenye biashara, mume hakupendi, kazi hukubaliki, kile unachofanya hakikubaliki. Ni godoro hilo limekushikilia ili usiweze kutembea. Leo utaanza kutembea. Utaliacha godoro, mtaachana godoro, mtaachana na godoro, mtaachana na machela. Utaanza kutembea. Unajua ukivua vazi lililokushikilia, kama lilikuwa linanuka, kunuka kutaisha. Kama lilikuwa limeshika kwenye vidonda, vidonda vitachanika, damu itatoka, maana yake unaenda kuwa mzima. Usaha hautakuwepo tena katika vidonda vyako. Hata kama tumbo lako lina tatizo, leo ndio siku yako ya kupona. Sema leo ndio siku yangu ya kupona.
Leo ndio siku yangu ya majibu yangu ya kazi niliyotarajia au niliyongojea. Sitaugua tena wala sitaugulia tena juu ya kilichokawia. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Twende turuke sasa mstari wa 20. Wewe utasoma mwenyewe hayo. Mstari wa 20. Au tuanze mstari wa 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. 17. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Anatenda kazi hata, sema hata sasa anatenda kazi. Anatenda kazi. Twende. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua. Na kuuana tena kumo. Mtu anaponya wagonjwa, wanataka wamuue. Mtu amekuja kwa ajili ya kuwakomboa, wanataka wamuue. Ndio maneno ya wanadamu. Hawanaga jema. Wakataka kumuua kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake. Kwani nyie hamjasikia ukisema Mungu baba wanachukia? Wanataka umuite Mwenyezi Mungu. Hamjasikia? Ukiona mtu anataja jina la Mwenyezi Mungu, huyo Mungu sio baba yake. Sisi Mungu tunamuita baba, na Wayahudi walichukia kusikia Yesu anamuita Mungu baba yake. Hujavunja Sabato tu, lakini kumuita Mungu baba yako, kwa sababu Mungu hazai. Kwa akili yao wanafikiri Mungu anaoaga mke, anazaa kibinadamu. Kwani sisi tumetoka wapi? Sisi tumetoka kwake. Sisi tumetoka kwa Mungu, si uzazi. Alipomwambia Adamu na mkewe Hawa, akamwambia nendeni mkazae mkaongezeke. Aliyezaa nani? Si Mungu au ni Adamu? Ni Mungu. Hata wewe kama hauzai leo, ina maana kwamba neno la kuzaa lijasema kwenye tumbo la uzao, na leo nasema na tumbo la uzao ili uzae, kwa sababu Mungu alishafanya uzazi uko ndani yako. Haya, wakataka kumuua, kisa amemuita Mungu nani? Wengine hata hapa wanasema Mwemezi, mimi naitwa nani? Mwemezi. Watu baba yako Mwemezi amekuzaa lini? Jamani, mtu mwingine ndio baba yake, huyu Mwemezi ndio baba yake. Sasa unataka nini? Hamjui baba yake, anamjua Mwemezi ndio baba. Wengine mna baba lakini hawawahudumii, lakini Mwemezi anawahudumia. Kwa nini msimuite baba? Jamani, hawa watoto hao, mimi si ni baba yenu? Hivi mnataka kunikana? Sasa sikiliza. Baada ya kutaka kumuua kwa sababu alijifanya sawa na Mungu, basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambieni, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo mwana baba amuona baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye amuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha ili ninyi mpate kustaajabu. Kumbe kazi alizozitenda Yesu aliziona kwa baba yake akizitenda. Kazi anazozitenda Mwemezi ameziona kwa Yesu akizitenda. Nimeona kazi yake. Kuna mtu aliimba, muache Mungu aitwe Mungu kwa sababu nimemuona kazi zake. Leo Yesu anataka kutenda kazi kubwa kuliko hizo. Ukienda Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 12, anasema amini amini, Kila aniaminie na kazi nizifanyazo mimi na mkubwa kuliko hizo hatazitenda. Si unaona kama leo tunahubiri redioni, tunalipa mamilioni. Yesu alilipa milioni ngapi? Yeye alikuwa hana pesa, alikuwa na wanafunzi wachache na hakuwa na gharama kubwa sana ya kufanya huduma. Alifanya kazi bure. Sisi tunatumia pesa kuwaokoa watu mamilioni. Ukija ukaona mimi madeni ninayoletewa na serikali kwa ajili ya wewe, huwezi kuamini. Control number na invoice zikiletwa milioni mamilioni mamilioni. So najiuliza hizi pesa nitazipata wapi? Lakini Yesu anasema kazi kubwa kuliko hizo alizozitenda Yesu, kubwa mno, na wewe utazitenda, na mimi nitazitenda, na wewe utazitenda. Zile zinazotendwa ni pamoja na wewe kupata mabadiliko ya kimwili na kiroho, kufanikiwa kimaisha, kuombea wagonjwa, kuwapelekea habari njema, kuwapelekea taarifa kwamba Yesu yupo anaponya, na wao wakiamini wakaja, tayari unakuwa mbeba machela, unakuwa kama wale waliombeba mgonjwa aliyekuwa amepooza kwenye godoro lake, na walipokutana na Yesu akamwambia jitwike godoro lako uende. Leo matatizo yako yatakuachia. Leo shida zako zitakuachia. Leo msiba wako utakoma. Humu humu sasa hivi ninavyosema, kuna mwanamke hapa ana breed, over breed. Hajui siku gani msiba wake utakoma. Sasa nakwambia leo msiba wako umekoma, sio utakoma. Yesu atakugusa, uhitaji kwenda kugusa pindo la vazi lake. Ni hapa hapa, unaamini, unapokea. Kuna wengine wamefunga matumbo na bado siku zao hazijafika umri wa kuachishwa. Leo watafunguliwa. Leo matumbo yatafunguliwa. Leo watapokea uzima. Hamjapenda. Hamjapenda. Mkae na matatizo yenu, sawa eh? Kaeni nayo. Ha. Kuna mtu hapa ana deni la kodi ya nyumba. Limemng'ang'ania kama ruba. Nyosha mkono wewe mwenye kudaiwa kodi ya nyumba. Usione aibu. Hapa mimi nataka nikwambie, Mungu atafanya muujiza, hutajua mahali pesa zitakapotokea. Msiba wako wa deni la nyumba mwisho, Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kama alifanya njia jangwani, kama alifanya njia baharini, katika bahari ya Shamu, na wewe atakutendea vivyo hivyo. Utavuka. Tatizo lako litaisha, halitakung'ang'ania tena. Madeni hayatakung'ang'ania tena. Najua mtu mmoja alikuwa anafundisha akasema hivi, umaskini upo, umaskini upo, lakini roho ya uhitaji ni mbaya zaidi, kwa sababu kila ukiamka una mahitaji, una uhitaji. Uhitaji unakushikilia. Leo usikushikilie kama godoro la yule mtu aliyekuwa amepooza. Leo roho ya uhitaji ikuachie. Ukirudi nyumbani uanze kuona sura tofauti ya hali ya uhitaji, na nyumba yako isinuke uhitaji. Sema, nyumba yangu isinuke uhitaji, kitanda changu kisinuke uhitaji, mavazi yangu nitakayoyavaa yasiwe na uhitaji, yasining'ang'anie. Matatizo huwa ni mtaji. Sema, matatizo huwa ni mtaji. Ukipatwa na tatizo, fikiri sana, kwa nini hili jambo limenipata sasa? Unahitaji utulivu. Na mimi nimejifunza kipindi ambacho kuna hali ngumu ya myumbo wa kiuchumi, huwa natulia, napata muda wa kwenda kulala nyumbani. Na siku hiyo sisafiri kwenda shambani, na siku hiyo sikutani na watu, ninapata muda wa kulala, kutafakari, kwa nini Mungu ameruhusu hali hii. Siwazi kwamba nimemkosea, Mungu ananipa likizo ili nipumzike, sio kukimbiza kimbiza pesa, sio kukimbiza kimbiza kazi. Kuna kipindi unahitaji utulie, kama haupo vile, basi unalala, unaisemesha nafsi yako, unaiambia nafsi yangu lihimidi jina lake, na vyote vilivyoko ndani ya lihimidi jina lake takatifu, kwa sababu amenisamehe, ameniponya, ameniokoa na kaburi. Sasa nafsi yangu isemeshe, msemeshe Mungu na vyote vilivyoko ndani vianze kulihimidi jina lake. Usiombe chochote, wala usiombe kwa sababu unahitaji fedha. Mwambie wewe watosha, wewe watosha Bwana. Unaimba huo wimbo, wewe watosha Bwana, ukiwa kitandani unatafakari habari za jina lake. Huyu anayetenda kazi, ambaye anajua kwamba una matatizo, anajua kwamba una madeni, anajua kwamba unawiwa, anajua kwamba una uhitaji. Mwambie wewe watosha, mimi siwezi bila wewe Bwana, siwezi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu anayetenda kazi hata sasa, ukitenda kama alivyosema, utafanya mambo makubwa mno. Watu watakuwa na kushangaa kwenye ukoo wako, watu watakuwa na kushangaa kwenye mtaa wako. Hivi ni yule, ni huyu, tena na jina linabadilika, wanakuita huyu au ni yule. Nakumbuka yule mtu aliyekuwa kichaa, siku aliporudi kijijini kwake, yule ambaye alikutana na Yesu akiwa makaburini, amefungwa minyororo au mikatale miaka nenda rudi, akiwa na mapepo jeshi 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Siku amekutana na Yesu, watu walianza kushangaa, hivi ni yule kichaa tuliyekuwa tunamkimbia? Na wewe wataanza kusema, hivi ndio yule alikuwa anakuja kuomba chumvi? Huyu ndiye aliyekuwa anakuja kutuombaomba nguo za kwenda kanisani na viatu. Huyu ndiye aliyekuwa anakuja kutuombaomba nauli ya watoto wake waende shule. Huyu ndiye aliyekuwa anakuja kukopa sukari na chumvi dukani. Huyu watakupa majina ya yule. Unakumbuka yule mtu aliyekuwa kipofu, wakawa wanamuuliza baba yake ndiye alitenda dhambi au huyu ndiye aliyetenda dhambi? Akasema huyu sio kipofu kwa sababu ya dhambi za baba yake wala mama yake, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Akifunguliwa huyu ataenda kuwahubiri watu walio vipofu kama yeye. Wenye macho hawaoni lakini ni vipofu. Kwa hiyo wataanza kujua habari za Mungu anayeweza kufungua macho ya vipofu. Hata kama hauoni leo, utaanza kusema Bwana atanipa macho ya kuona. Unaweza ukawa na macho lakini huoni. Kuna vitu vingine hatuonagi. Aya. Kuna vitu vingine hatuonagi. Biblia inaposema enyi vipofu, hamaanishi wale ambao wakina Bartimayo, anamaanisha wewe usiyeona mambo yako. Leo anza kuona mambo yako, muone Yesu wako akitenda kazi leo. Nakwambia hivi, njia zinaenda kufunguka, milango inaenda kufunguliwa, yaliyokwama yanaenda kukwamuliwa, yaliyosahauliwa yanaenda kukumbukwa. Vitu vyako vimekwama, najua umekwama. Kuna mtu amekwama hapa, anawaza hivi jambo langu litakuwaje leo? Leo mwisho. Mwambie jirani yako leo mwisho. Mwambie jirani yako leo mwisho. Sikwami, sikwamishwi. Ngoja niwachekeshe. Jana nilienda ofisini, nikatoka niende kuemea, nikakuta wameziba barabara zote ngi. Polisi wakasema geuza gari, katafute njia nyingine uende. Na mimi nikageuza hapo hapo katikati ya ile njia ya Mongoro. Kumbe mimi nilifikiri msafara huko nini kule parking, kumbe ilikuwa ni Mongoro, mimi nilikuwa sijui. Nikageuza, nikapita chocho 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 nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna mahali Mungu anakufungulia kaupenyo. Kuna mtu atafunguliwa ka nini? Kaupenyo. Yaani mimi nakwambia hivi, utafunguliwa upenyo, utajua. Yaani nimeona jana ni mahubiri ya kutosha kwamba kulikuwa kumezuiwa. Ni kweli sio kweli? Hata leo watu wamezuiwa kuja, hasa wanaotoka kanda hii.
Nafikiri watu wa Mongoro wamechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepenya. Polisi ameniachia pale njia ya kutoka Masaki. Nimefika pale wananiambia huku siende, nikamwambia wewe ungejua mimi siendi huku. Mungu akufanyie upenyo. Today breakthrough. Leo ni siku ya upenyo wako. Leo ni siku ya kuachiliwa na vile vilivyokushikilia. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye matatizo yako. Watu wamechoka. Na wakati mwingine wazaka wanaangalia serikali. Usimwangalie serikali wala mtu. Muangalie huyu anayetenda kazi. Yaani ngoja mimi nikwambie, kila mtu anapewa mbawa za kuruka kutoka kwenye tatizo lako. Na leo utapewa mbawa za kuruka kwenye tatizo lako. That's all. Usimwangalie mtu. Usimwangalie serikali. Usimwangalie mme wako. Muangalie huyu anayetenda kazi kubwa mno ili ustaajabu. Nataka ustaajabu mwaka huu. Kabla hujaisha uanze kustaajabu. Aya, ona walivyozubaa. Wewe nakwambia utastaajabia kazi ambazo Yesu anakwenda kufanya. Kuna kaupenyo. Sema hivi, kuna kaupenyo. Sema hivi, kuna kaupenyo, nitapenya. Utafanyaje? Utapenya. Na kuna mahali utaponyoka. Aya. Kuna mahali unaenda kuponyoka. Mwambie jirani yako utaponyoka na utaenda kupenya. Nimesema yaliyozuiwa yataachiliwa, yaliyokawishwa yatawaishwa, yaliyokwama yatakwamuliwa. Sema hivyo leo, ukwamuke, ukwamuliwe. Unajua wakati mwingine kuna kipindi tunachopitia. Kile kipindi tunapopitia tunaanza kuangalia watu kwamba fulani ndio kanikwamisha, wachawi wamenikwamisha. Hakuna mchawi. Neno la Mungu linasema hapana uganga kwa Yakobo wala uchawi kwa Israeli. Leo urogeki na hakuna anayekuloga. Wakati wa Mungu ulikuwa hujafika, na leo ndio unapewa majibu yako ya kupata upenyo. Mimi naliona tobo, naliona tobo la kupenyea. Naiona njia imenyoshwa, nayaona mapito yako yamenyoshwa. Aya. Kesho, sema kesho, pita hivi. Wewe pita kule. Msio mnatembea mmeinama. Sema kesho ninaenda kufanya kazi kubwa sana. Ninaenda kupata kibali kikubwa sana. Wahi kuamka asubuhi. Imba wimbo, leo ni siku njema. Unaimba siku hiyo unaitengeneza, maana siku inaanza asubuhi na mapema. Unaanza nayo alfajiri, unapopambazuka unaanza kuiambia siku yako, leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, Bwana atanifanyia wepesi. Leo ni siku njema, sitakutana na maadui, sitakutana na watesi, sitakutana na mabaya.
Mungu. Nakwambia hivi, ukiona mtoto anakukumbuka mwambie Mungu anakushukuru. Ndio maana pale kwenye Biblia kitabu cha Mhubiri amesema mkumbuke Muumba wako kabla siku zako mbaya hazijakujilia. Na anasema siku kinu kitakapokoma, nyimbo na machezo ya bibi harusi yatakapokoma, zipo siku mbaya zinakujaga kwa mtu. Amesema mama hapa, kila mtu ana siku ya kujiliwa kwake. Sasa jiandae kabla hujajiliwa. Juzi nimefundisha uchumi. Wangapi walikuwepo Ijumaa? Wachache. Mungu awabariki nyinyi ambao hamjaja. Na siwafundishi, nimefundisha Ijumaa. Nimefundisha namna ya kuwekeza. Ukiumia unalia wakati wa kupata. Kuna machungu, kuna uhitaji unakuwa nao, Kuna kicheko baada ya maumivu. Mwambie jirani yako kuna kicheko baada ya mateso. Kuna wengine hawataki kuteseka, hawataki kuumia. Nasema mimi ngoja sasa, ngoja wewe usijihurumie wakati unawekeza, unafanya vitu vikubwa ambavyo vitazaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapandao kwa machozi wanavuna kwa kelele za nini? Kumbe maumivu yanaleta furaha. Hivi si mnamuona Samia anavyohangaika? Kwani hajulikani kwamba ni rais wa nchi? Ana shida barabarani, anaongea mpaka watu wanamzomea, wanamcheka, anajua anachokitafuta. Anasema mimi ngoja niende, mnikatae, lakini nilikuja. Unapambana, unajitoa kimasomaso hata kama hawakutaki wewe. Sasa cha kwako unakitafuta kwa bidii, unapata maumivu au mateso kwa ajili ya hicho unachokitaka cha thamani, na hatimaye utafurahi siku akitangaza. Mwanangu aliniambia jana, akasema naona huku kama mmemkubali atalala leo. Maana huko kote ni matusi, matusi, matusi. Mimi ukinitukana nasema sawa. Ukinitukana kwani unanibandua ngozi? Mimi nitukane, lakini nakazana na kile ninachokiona kina faida. Na wewe faida yako ni kumwambia Mungu atende kazi leo. Sio kazi rahisi Mungu kukuona wewe akakutendea, wakati kuna wengine wanamuomba usiku na mchana. Kuna wengine nakwambia hivi hawalali, wanalala wanaomba usiku na mchana, wanatoa na sadaka, lakini hawajibiwi. Wewe unakuja hapa unapata neno la kinabii ambalo linakufanya usikie raha kwamba leo ni majibu yangu leo. Kirahisi tu. Imani ndio inayoleta vitu vyako. Imani ndio inaleta vitu vyako ambavyo vimekausha. Hapa leo unapata majibu ya wangapi hapa? Wangapi hapa? Yaani wana shida ngumu sana ya ugonjwa, mtu anauguliwa. Lakini sitaki kuwa kama mambo ya kinabii nabii nikufuate nianze kukuambia wewe nyosha mkono tu, nyosha mkono, una shida ngumu ya mgonjwa. Mwenye mgonjwa nyumbani anauguliwa. Naona wapo. Kumbe wapo. Na wengine wagonjwa wenyewe. Sasa unaamini kwamba mkono wa Mungu sio mfupi? Neno la Mungu linasema mkono wa Mungu sio mfupi usiweze kufanya au kutenda. Sikio lake sio zito asiweze kusikia. Leo sema leo mgonjwa wangu atapona. Atanyanyuka kitandani. Hata kama anadaiwa deni hospitali wamemshikilia kwamba asitoke mpaka alipe deni. Utashangaa huruma za Mungu zitakuwa juu yako. Nasema ni huruma za Bwana ndio maana hatuangamii, na rehema zake ndio maana hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Bwana akakukumbuke na huruma zake. Bwana akakufadhili kwa wingi wa rehema zake. Akakutendee mema mwanangu. Unajua Mungu anaweza akakutoa kwenye machozi mpendwa. Mimi nimepitishwa kwenye jambo fulani. Niwape ka ushuhuda tu. Wakati mwingine mnaniona tu. Nilipoacha kazi nikaenda Tabora. Napenda sana kuambia maisha yangu. Ili usije ukafikiri maisha ni rahisi tu, unapenya penya tu. Sasa nimekaa Tabora pale, Mungu akanibariki. Unajua kunibariki, pesa nyingi, sijaoa, sina mke, sina mtoto, na sikuwa na bibi. Mambo ya mabibi nimekuja kuyajua baadaye. Pesa ziko kwenye masoksi, zingine ziko benki, zingine ziko kwenye mchango. Nalalia. Nikajua nimejipata, nimejenga kanyumba kana umeme, nakula nachotaka. Nikaingiza mke, nikalipa mahali, nikakutana na ajali huko.
Mweka ndani, akazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili yule aliyekuwa anamsumbua. Ndio tatizo lilianziaga hapo. Mtoto huyo wangapi? Nikamwambia mke wangu tuhame. Akasema tunahamaje na mimi nimeajiriwa kazi hapa serikalini. Nikamwambia tunaenda. Mambo ya kazi Mungu atajipatia huko, twende. Na sijaokoka vizuri, niko hivi mguu mmoja pepo. Basi tukakata tiketi kwenye treni. Zamani ilikuwa treni kata kucha kata kucha kata kucha kata. Tukashuka railway station. Nikamuuliza mke, tunaenda wapi? Sema wewe si ndio umetoka. Nilikuwa na tuhela twangu tudogo, niliuza ka kiwanja kule, ndio nikawahamisha sasa familia. Nilikuwa nimeshanunua kiwanja da, nimejenga msingi Ubungo pale, niko kwenye ngazi ya madirisha, katakucha katakucha. Tumekaa gesti mwezi mzima hapa Clock Tower hapa, ilikuwa Deluxe hoteli kubwa sana iko hapa. Sasa tuna mfanyakazi, mfanyakazi analala wapi? Na tuna chumba kimoja. Ikabidi mwenzangu aliyekuwa ameoa mdogo wangu akaleta godoro ni jeusi kama hivi, la inchi 8, lakini jeusi kama hivi. Nasema hii kazi. Mfanyakazi analala, sisi tunalala watoto wetu. Sasa tutakaa gesti mpaka lini? Pesa zimeisha. Mungu bariki. Mama mmoja akawa anapita. Nilikuwa Ubungo kwenye kile kiwanja nilikuwa nimepita hapo sasa. Na mtu mmoja akapita. Huyu akaniambia atanitafutia nyumba ya kukaa. Mwingine akasema nina kazi. Aliponikuta nimeshikilia futi hivi, akasema fundi, akasema nina kazi na kiwanja changu kule Tabata. Nikasema ukaenda, nikapata mtaji. Nikakubali. Nikamwambia mwezi mmoja tunakumalizia nyumba. Na kweli akanipa malipo yake. Malipo yake alikuwa anafanya kazi pale chuo kikuu. Alikuwa na jicho moja, anavaa mawani meusi. Akaniletea pesa zote. Nikaenda Tabata. Mwezi mmoja nyumba imeisha. Nikapata mtaji. Halo, Mungu ameikumbuka shida yako. Mungu amekumbuka machozi yako. Kumbe kuna gharama ya kuacha vitu vingine, kuacha mahali ulipopazoea, kuacha Sodoma na Gomora yako uliyoizoea. Ukitoka kwenye comfort zone kwenye maisha yako, ndipo unakwenda kukutana na Mungu wako atende kazi. Watu tumeshazoea, maana tulipokaa tuna watu wa kutufariji, tuna dada, tuna kaka, tuna mama, tuna ndugu, tunazunguka, tunaelea kwenye shida za watu na matatizo tunawabebesha, lakini kuna siku Mungu atakupeleka ili ukue. Kwa hiyo ilikuwa ni shule yangu mimi ya kuanza maisha. Nilikuwa sijajua maisha. Nilikuwa simjui hata Yesu. Nilikuwa sijamjua Yesu mimi. Zile shida nilizozipitia, majaribu niliyoyapitia yalinifanya nikomae. Na wewe komaa. Sikumwangalia mtu. Hatimaye mji ule nilichofanya, nilipokuwa natembea kwenda Tabata kujenga, nikasema sikushika mwiko, mimi sishikagi mwiko, ninaajiri watu. Natembea, kulikuwa wakati ule hakuna bodaboda, hakuna nini. Mwaka 86. Nani hapa alikuwa ameshazaliwa? Wengine mlikuwa mjazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Natembea nasema hivi, nimeacha kazi ya ualimu na nimeacha biashara Tabora, nimeacha na nyumba. Nilikuwa nakaa nyumba kule. Kaacha. Mungu, sitarudi nyumbani kwetu nilikozaliwa na hali hii ya uhitaji. Sitarudi nyumbani kwetu katika hali ya umaskini niliyoishi. Sitaishi Na mimi nikapata marafiki. Halo, ngoja nikwambie, watu walikuwa wananiwekea pesa kwenye akaunti, kwenye akaunti ndio iliyosababisha Divine Radio ikafunguliwa. Maana usingeweza kupewa redio kama kwenye akaunti yako haisomi milioni 100. Mimi zilishavuka huko, maana watu walikuwa wananiwekea hela kwa sababu walikuwa wananiamini. Na wewe unatakiwa uaminike. Sasa nyie wengine huwa hamuaminiki, ndio shida yenyewe, na hamjui namna ya kujiconnect na Mungu anayeweza kuwa connect na watu. Kwa hiyo Mungu akaniconnect na watu sahihi. Hello. Kosa moja nilikuwa nimefanya, nilipoingia kwenye makanisa ya kufunga na kuomba, kila kitu changu kikafa, connection zikafa,